Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 26 kuanzia mstari wa 20, Biblia inasema, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Wayahudi na watu wa mataifa kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yaliyoambatana na kutubu kwao. Kumbe mtu anapotubu, mtu anapofanya toba, anatakiwa abadilishe mwelekeo. Kama alikuwa anakwenda kaskazini, anageuka na kwenda kusini.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Inashangaza Wakristo wengi wanatubu, lakini akishatubu anarudi pale pale.
Yes.
Naongea na mtu hapa,
Ndio mama.
unatubu, unasema Bwana nisamehe dhambi zangu nazojua na zile ambazo sijui, ninaomba rehema mbele zako, nitakase kwa damu yako.
Yes.
Lakini asubuhi na mapema umeanza usengenyaji. Hiyo sio toba ya kweli.
Ndio mama.
Unaenda mbele za Bwana, Bwana unirehemu, Bwana unitakase, Bwana unioshe, mimi ni mwenye dhambi, nimekuwa mdokozi, nimekuwa mwizi nisiyejulikana, lakini nafsi yangu inajua, roho yangu inajua, Bwana ni rehemu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Baada ya siku mbili umerudi pale pale,
Ndio.
na maombi unafanya na sadaka unatoa, lakini umerudi pale pale. Hiyo sio toba ya kweli, na maombi hayo Bwana hayasikii.
Ndio mama. Ndio.
Bwana anasikia maombi ya mtu ambaye ametubu na kugeuka.
Yes.
Aliye mwizi asiibe tena.
Tena.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini toba hizi za mipasho mipasho sio toba.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Toba ya kweli ni kugeuka, ni kuacha, ni kukimbia.
Yes mama. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatucheka anapoona tuko mbele zake, tuna maombi ya siku 3, tuna maombi ya siku 5, lakini ndani yetu tuna vitu ambavyo tunavibeba. Mungu anapotuangalia anacheka.
Ndio mama.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina.